Haya, karibu bwana. Hongera sana ise.
Asante, asante, asante.
Bwana we. Karibu sana bwana.
Nashukuru. Aha.
Pale kabla sijakutambulisha vizuri, labda nimtambulishe ndugu Zakaria Njoroge. Zakaria Njoroge ni mwalimu ambaye vile vile ni mtu ambaye yuko makini sana katika masuala ya elimu humu nchini, akiwa katika shule inayoitwa Tender Care Junior Academy. Utatueleza kwamba watoto wanafanya vipi, KCPE walifanya namna gani. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante Bwana Frank.
Naam. Jonathan Wesaya. Hapo kuna picha ambayo nimeona imenifurahisha sana. Jana ulitamba kweli katika hilo gazeti la inaitwa Business Daily.
Business Daily.
Ndio.
Aha.
Ulitambuliwa vipi kwani kuna nini?
Kila mwaka Business Daily huwa wanafanya kuwatambulisha wanaume 40 ambao wako chini ya umri wa miaka 40. Sasa hapa niliingia kwenye kitengo cha elimu na nikaibuka mshindi kama mtu ambaye ako chini ya miaka 40 na amefanya kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta yake.
Ndio. Ndio.
Na hii inahusiana na mradi ambao tunautekeleza kama shirika la Discovery Learning Alliance kwenye kaunti tano, kaunti za Kiambu, Nairobi, Kajiado, Machakos na kule Wajir. Na lengo letu ni kuwaweka watoto wawe shuleni na wakiwa shuleni wawe wanasoma.
Ndio.
Sasa huwa tunatumia video ambazo zinasaidia walimu kufafanua zaidi mambo yale ambao yanaweza kuwa ni changamoto kwao walimu wenyewe na pia wanafunzi. Yeah.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, kipindi cha Dau la Elimu kinaanza rasmi sasa, na ningependa kuwakumbusha kwamba laini zetu za simu ziko wazi. Tunajadili mada ambayo inahusiana na mabadiliko katika sekta ya elimu humu nchini, tukitambua juhudi zake Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i aliyefanikisha sana namna ambavyo mitihani ya taifa ilifanywa humu nchini, mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, vile vile KCSE, na tunajivunia juhudi zake kwamba hatukuona hata chembe namna udanganyifu wowote katika mitihani hiyo. Na basi katika kipindi cha leo basi tumetenga taarifa maalum zinazoangazia juhudi za huyu waziri na alivyofanya hiki na kile kuhakikisha kwamba mambo ni shwari. Na vile vile jopo langu la wageni katika studio watakuwa wanazungumza nami kuhusu mabadiliko yanayokuja katika sekta ya elimu, tukiangazia kwamba mfumo wa elimu wa 8-4 unaelekea ukingoni. Na ndiposa basi niko naye ndugu Jonathan Wesaya ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu, na vile vile tuko naye ndugu Njoroge ambaye tutakuwa tunazungumza naye, Zakaria Njoroge ambaye tutazungumza naye kuhusu masuala haya. Nambari yangu ya arafa bila malipo ni nambari 22155 22155, ambapo uko huru kushiriki na kutuma ujumbe wako na utuambie kwamba wewe unahisi nini kuhusu mwaka huu ulivyoenda vizuri, ulivyoendeshwa kuhusiana na masuala ya elimu, pamoja na kwamba ulikuwa unapanda shika hapa na pale. Basi bila kupoteza muda, ndugu Njoroge, ningependa nikupe fursa hii uwasalimie watazamaji na uambie kwamba wewe masuala ya elimu ulianzia vipi na umefikia wapi?
Asante. Asante. Asante sana Bwana Frank Otieno. Kwangu mimi watazamaji ni kufurahia ya kwamba kuna hii dau la elimu ambalo sana sana tumekuwa tukiangalia, nimekuwa nikiangazia mambo mengi sana kuhusu elimu katika nchi yetu ya Kenya. Na tunafurahia sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanachangia ama kuna changamoto katika elimu ya nchi yetu ya Kenya. Wakati huu sana sana wakati wa mtihani, unajua wazazi walikuwa na taharuki sana sana. Walikuwa wanashindwa sasa mwaka huu utakuwa kama ni mwaka uliopita, mwaka wa 2015. Lakini cha kufurahisha sana ni kwamba CS ambaye ni Fred Matiang'i, juhudi zake zilipata matunda. Nasi kama walimu katika sekta ya elimu tukafurahia sana, kwa sababu ni vizuri sana mtoto akipata marks yake ama alama zake ambazo anajua nilipata alama kupitia kwa njia ya harari. Kwa hivyo mimi nikasema nafurahia.
Na katika shule yako ya inaitwaje ile?
Nikuwa mimi ni mwalimu kule Tender Care, Tender Care Junior Academy hapa Nairobi, mwalimu mkuu.
Ndio.
Na pale niseme tunafurahia kwa sababu watoto wetu walifanya vizuri katika mtihani. Wa kwanza alikuwa na 436.
Hongera sana.
Na kuna tukapata kutoka 400 hadi 436 tulikuwa na watoto 23.
Kwa hivyo walikuwa wamefanya vizuri.
Hongera sana.
Asante.
Asante, karibu sana. Ndugu Wesaya, sasa labda tu tufungue ukurasa wa kipindi hiki kwa kuangazia wewe mwenyewe uliridhika na namna ambavyo mitihani ilifanywa mwaka huu?
Tashukuru.
Niliridhika kwa sababu kuna kitu ambacho huwa hakifanyiki Kenya. Wizara ya Elimu huwa haikubali makosa. Kila kuchao, kila mwaka huwa wakati mtihani unaibwa, wakati kuna matatizo, waziri na katibu wa wizara atajitokeza na aseme hakuna mtihani umeibwa, hakuna dosari yoyote, mambo yote iko sawa. Lakini kitu ambacho kilitokea na ni jambo zuri kwa kiongozi, sababu Matiang'i alipoingia mwezi wa pili akitoa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne, alianza kwa kusema kuna makosa yametokea kwenye sekta, akaomba Wakenya msamaha na akasema hayo makosa hayatawahi kurudiwa kama yeye ni waziri wa elimu.
Ndio.
Hapo kuna mambo mawili ambayo alifanya ya kimsingi. Kukubali kuna makosa ili aanze mwendo wa kuyarekebisha. Pale nyuma waziri waliokuwa pale wote hakuna mtu aliyekuwa anakubali kuna makosa. Sasa hakuna mikakati waliokuwa wanaendesha kuyarekebisha hayo makosa. Kitu cha pili ni vile kwenye mpangilio wa ruwaza ya baraza la mitihani walikuwa wameweka kuna changamoto ya teknolojia, vile teknolojia inavyotumiwa kuiba na kusambaza mitihani kabla ya wakati wake.
Kwanza unapoendelea kuzungumza, kuna jumbe hapa zinamiminika.
Aha.
Waziri Matiang'i amefanya tuwe na ujasiri katika mitihani, nampongeza sana. Mimi naitwa Winnie kutoka Cherengani. Alafu kuna huyu anasema kwa anaitwa Johnston, nawapongeza sana kwa mdahalo wenu wa leo. Alafu kuna huyu anasema kwa God bless Matiang'i, we appreciate you Matiang'i, hajataja jina lake. Hai ni Mili kutoka Kisii, gotea wageni waambie pongezi kwa kazi yao nzuri. Asante sana.
Asante.
Na endelea.
Aha. Sasa baraza la mitihani lilikuwa limesema teknolojia inawapa changamoto kwa sababu inatumiwa kusambaza na kueneza wizi wa mitihani.
Ndio.
Lakini ukiangalia mwelekeo aliochukua Matiang'i ni kumchukua mwenzake ambaye anasimamia teknolojia ili wawe na suluhisho.
Yule bwana nani yule? CS wa ICT.
CS wa ICT. Sasa huo ushirikiano wa Wizara ya Usalama, teknolojia na elimu, wote wakaja pamoja na wakafanya kazi wakiwa na lengo moja, sio kila mtu kuvuta akielekeza upande wake. Kitu kingine ni uwazi aliokuwa nao waziri. Alikuwa anatangaza kwa mapema ni nini angependa kifanyike. Mkubaliane naye, msikubaliane naye, mtakuwa mmejua mwelekeo wake.
Ndio.
Na hapo kutokana na hayo uliona vyama vya walimu, Bwana Sossion alianza, kuna kauli moja alikuwa nayo baada ya wiki mbili tatu Matiang'i kuingia, akaanza, alikuwa anasema Matiang'i go slow, Matiang'i go slow. Lakini saa hii yeye ndiye anayemkumbatia Matiang'i.
Ndio.
Kwa sababu ameona kuna manufaa ya mtu kuwa na msimamo ambao unaeleweka, ambao unaleta mabadiliko. Kwa sababu shida ilikuwa ni hii. Huyu ni mwalimu mkuu.
Ndio.
Ameendesha shule na ako na wanafunzi pale watahiniwa 200. Ikifika wakati wa mtihani unamwambia aketi kando, hahusiki, hajui chochote. Sasa itakuwaje unaleta mtu ambaye ni mgeni anakuja kusimamia hapo? Sasa ukiangalia wanavyolipa tena hao jamaa wanaotahini, analipwa shilingi 300 kwa siku. Huyu jamaa akimwandalia kopo la chai pale na mapochopocho, basi ataketi chini afanye mambo yake.
Ndio.
Watu wataiba mtihani. Lakini alipobadilisha mwenendo wa mambo, Matiang'i akasema ukiwa mwalimu mkuu, mtihani ukiwa pale shuleni, huu mtihani ni wako. Jambo lolote likitokea ni wewe. Haya, kutoka shuleni pale, vile mtihani unavyosafirishwa na kila kitu, kila sehemu kulikuwa na mtu anayewajibika. Kitu ambacho vyama vya walimu hawa kina Sossion na Akelo Misori walikuwa hawataki, ni kwa sababu walikuwa wanasema shughuli ya kutahini ni shughuli ya KNEC.
Ndio.
Sisi hatuhusiki. Kitu ambacho hawasemi, huwa kuna mkataba mwalimu huwa anasaini na KNEC awe agent. Sasa mimi nitakupa Mkataba vipi na ninakulipa alafu useme mambo yakienda mrama hauhusiki, lakini yakienda vizuri unataka upate kongole. Hapana, si hiyo.
Asante sana Bwana Nesa. Basi ndugu Zakari, ningependa labda uchangie kuhusu mfumo wa kuwachagua wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza. Nyinyi mkiwa katika shule za watu binafsi, bila shaka kuna kitu mnakifurahia kulingana na tangazo alilotoa Waziri Matiang'i. Hebu tuelezee kama kuna kitu ulikipata.
Tuseme kwa wazi waziri wa Matiang'i kuna kitu alifanya ambao ni muhimu sana kwetu walio katika shule za binafsi.
Naam.
Unajua pale mbeleni watoto sana sana watahiniwa wangepata 400, 400 na zaidi. Haikuwa ni lazima waingie katika shule za sekondari za serikali. Lakini wakati huu tunafurahia sana ikiwa watahiniwa ambao wamepata alama 400 na za juu ni 5143.
Ndio.
Na kulingana na vile waziri alivyosema ni kwamba mwanafunzi yeyote aliyepata alama 400 na juu ataingia katika shule ya government ama shule za serikali.
Basi. Naam.
Na hiyo tunafurahia sana kwa sababu unajua zamani wazazi walikuwa na taharuki kidogo, na sisi kama walimu kwa sababu huyu kijana ama msichana amekuwa pale shuleni kwa hiyo miaka kujitayarisha na akafanya mtihani na akafanya vyema. Na kama yeye ni mwana Kenya, si ni mwana Kenya. Kwa hivyo ni vyema akiwa mwana Kenya afurahie, iwe ni hakuna private.
Kweli. Hakuna cha private student. Hakuna private student.
Sababu tunasema kuna private mwanafunzi ama mwingine ambaye ni wa serikali. Wote ni wa serikali. Kwa hivyo ni vyema wakafurahia pale.
Wote ni wa serikali. Ndio.
Na tunasema ni kongore kwa ni vizuri sana CS Fred Matiang'i ametufanyia vizuri kwa sababu hata watoto wetu wanafurahia.
Ndio.
Usikia wote wataingia katika shule za kitaifa.
Za kitaifa. Aha.
Yeah.
Kuna watu wanasema hapo, heko Waziri Matiang'i, wanafunzi na wazazi sasa watawaheshimu walimu, kwani wanafunzi walijua watapata maswali kutoka KNEC, hivyo hawakuona umuhimu wa walimu. Juliet kutoka Murang'a. Asante sana Juliet. Hi, I am Bill from Kiambu. Actually, show iko poa. Asante sana Bill. Kinachobakia ni waziri kuhakikisha kuwa walimu wakuu hawatozi wanafunzi fedha kwa kiwango kisichofaa. Alexander Ochele kutoka KU. KU ni Kenyatta University.
Kenyatta University.
Kenyatta University.
Aha. I'm happy with the CS. Watch out if the KCSE. One thing I have seen is try to find out the new ways of principals are planning to steal from parents. Fred Matiang'i. Anaitwa Fred. So, oh, sorry, CSE Fred Matiang'i.
Yeah.
Frank, nimefurahia mjadala. Ni Patrick Juma kutoka Butere Bushieni. Oh, kutoka Bushieni huko. Hongera sana. Jambo, ni Kevin Ogidi kutoka Kisumu. Nampongeza Matiang'i kwa kazi nzuri. Swali langu ni linahusiana na hatima ya wanafunzi ambao hawatapata matokeo yao. Asipopata matokeo yake ina maana kwamba hakufanya kile ambacho sheria zinataka. Kwa hivyo sidhani kama hatima yake basi ni kwamba ajipange. Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, alafu tukirejea basi mdahalo huu utachukua mkondo mwingine tu ambapo tutafurahia mengi ambayo tutayaona katika kipindi hiki, lakini ujue kwamba kipindi cha Dau la Elimu ni kipindi chako na changu cha Jamhuri nzima ya Kenya, manake elimu ni bahari, elimu haina mwisho. Usiondoke.